Nebukadneza akajivuna kwa utawala aliyokuwa nao, akajivuna kwa fahari aliyokuwa nayo, akajivuna kwa yote aliyokuwa nao, kwa ajili ya kiburi na kwa ajili ya ukaidi. Na ndipo Mungu anapomwonyesha Habakuki njozi, anamwambia hivi: tazama, roho yake hujivuna na haina unyofu ndani yake. Roho ya kujivuna ni roho ya kiburi. Nebukadneza akajivuna kwa kiburi chake, na Mungu alikusudia watu wa Israeli wakajivuna kwa sababu ya mji wao na wakuona haja ya kumtumikia Mungu. Sikiliza, watu wenye kiburi ni watu ambao wanategemea nguvu za kibinadamu na mafanikio yao. Watu wenye kiburi ni watu ambao hutegemea utajiri, hadhi ya dunia, heshima wanayopewa katikati ya jamii. Watu wenye kiburi hujiona kuwa nyakati zote wako salama kama milima mirefu na kuta ndefu za ngome. Watu wenye kiburi ni watu ambao hawahitaji msaada kwa watu wengine. Watu wenye kiburi ni watu ambao wanajiona wamejitosheleza kwa mambo yote. Watu wenye kiburi hawako tayari kusikiliza maonyo na maelekezo kutoka kwa Mungu. Watu wenye kiburi hawawezi kukubali ya kwamba wao ni wenye dhambi hata kama wamekosea. Watu wenye kiburi hawawezi kuona shida yao, bali huona kila siku wengine kuwa chanzo cha shida walizonazo. Watu wenye kiburi hakuna wakati wanaweza wakakubali udhaifu walionao. Wenye kiburi ni wale wenye kujisifia kila wakati, na mwenye kiburi hahitaji msaada kutoka kwa wengine.